Kwa nini tunamlinganisha Melkisedeki na Yesu? Kwa sababu Melkisedeki ni kuhani, ametokea kama kuhani kwa sababu alipokea sadaka kutoka kwa ya Abrahamu, na makuhani ndio walikuwa wanapokea sadaka tu, sio wewe unaenda kutokea sadaka, ni kuhani. Sasa Abraham baada ya kutoka vitani na masurufu yake yote aliyopata vitani, alitoa 10% ya zile luti, zile buti aliyopata huko, akampa sadaka Melkizedeki. Melkizedeki anazipokea kama kuhani, na hakuna mwingine. Abrahamu hajatoa sadaka kwa mtu mwingine yote, ni kwa Mungu na kwa huyu Melkizedeki. Kwa hiyo Melkizedeki alishtua watu. Then Melkizedeki hatujui ametokea wapi. Hata Yesu hatujui ametokea wapi, kwa sababu hana baba wa kibinadamu. Sisi tunaweza kutoa ile ukoo wake, alafu pale kwenye ukoo wake utaona unavunjika. Kama ukisoma ile ukoo wa Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka 17, unapofika aya ya 17 ile mtiririko wa ukoo unavunjika, anaingia mwanamke Maria, kama vile ulipovunjika katika ule mtiririko kutoka Daudi kuja Sulemani, ilivunjika, unavunjika. Inaonekana kwamba Yesu ni kizazi kingine tena katika ule mtiririko, lakini ni mwana alipewa ile heshima ya kuwa ukoo ule ule wa Daudi kwa njia ya Maria, lakini haifuati utaratibu wa ukoo kwa Wayahudi, kwa sababu mwanamke sio msimamizi wa ukoo. Lakini Maria amechukua ule kwa sababu hana mume, so his father is not known. Who is the father who would have taken the, ambaye angechukua ile nafasi ya kuendeleza ile mtiririko wa ukoo? Hayupo, ni mama yake tu. Hakuna mwanamume anayezaliwa bila mama. Kwa hiyo pale wanamjua mama tu ambaye ni Mariamu, lakini Yosefu amejining'iniza pale kama baba wa kambo na sio baba wa asili. Kwa hiyo unaona mvunjiko ule. Sasa kwa hiyo Yesu ukoo wake, yani uzazi wake haujulikani, mtoto wa nani hasa? Ni Mungu. Kwa hiyo anavunja ile mtiririko. Na kuhani huyu Melkizedeki hajulikani alitoka wapi, hatujui ukoo wake, ametokeza from nowhere, hatujui baba yake, hatujui mama yake. Huyu ni mbaya zaidi, na hatujui alizaliwa lini. Haisemeki alizaliwa lini Melkizedeki. Alafu ndio ni mfalme wa Salemu, lakini hatujui ametawazwa lini kuwa mfalme na watu gani, ufalme wake ni upi, watu gani? Hamna. But he is a king, ni mfalme. Kwa hiyo kama Yesu pia ni mfalme wa wote, he is by nature, kwa asili yake ni mfalme. Hata kama mnamkataa anabaki mfalme. Yesu ni mfalme, hata kama hutaki, hata kama humtambui, utakutana naye kwenye kona fulani ambapo you have no escape, huwezi kuescape. Sasa kwa hiyo ni ndio hiyo Melkizedek ametumika kama ishara ya ukuhani, ufalme labda wa Yesu. Hajulikani, hatujui amekufa lini. Melkizedek hasemi alikufa lini, he disappeared.
Na hiyo ndio tunaita kwenye taaluma za kibiblia, he is the eternal, ni wa milele, anabaki alivyo. Hakuna abduction, hakuna abdication, sorry, hakuna kwamba alijiuzulu. He simply disappeared. We don't hear about his demise, yani mwisho wake nini. Mara nyingine sisi tunasikia alizaliwa tarehe hii na kwenda tarehe, amekufa tarehe hii, lakini Melkizedek no, he is still around mpaka hata wakati wa sasa yupo, but you don't know what happened to him. Alienda mbinguni kama Enoch au kama Elia au no, no, nobody talks about that. He simply remains a figure, the unknown figure. Ndio hiyo sababu Yesu ana katika ukuhani wake anayefiti ukuhani wa Yesu ni Melkizedeki tu, kwa sababu hakurithi ufalme ukuhani huu kwa yoyote yule. We don't hear that he is not a, hana kabila, hana kabila. Melkizedeki hana kabila, tuseme ni Walawi. Ah, ukuhani wake sio wa Kilawi, ni wa kutoka milele. He was born a priest. Hakuna aliyemfanya, hakuna aliyempaka mafuta. Ndio hivyo, hakuna aliyempaka, aliyempaka na atakayempaka Kristo mafuta. By nature is the king, the priest and the prophet. Hakuna anaweza kumpa mamlaka hayo, hakupokea kwa mtu. Melkizedeki alionekana, alikuja from nowhere, hatujui imetoka wapi, akakutana Abrahamu. Baada ya kukutana na Abrahamu na kutolea sadaka na nini, amefutika, hatujui alikokwenda, yupo around, labda alikwenda mahali fulani anasubiri tu au nini, lakini hayupo tena. Na ndio maana Yesu pia ndio tunaona alikufa kwa kihistoria, lakini alifufuka, na baada ya kufufuka akakutana watu, sio kwamba aliondoka tu, alikutana watu na wakathibitisha ni yeye na kula pamoja nao akiwa ameshakufa. And sio kwamba ni ndoto, alikutana watu 500. Hakuna ndoto ya watu 500 wanaota wote, au wote wanamtambua wakaamka wakakimbia wote. Kwa hiyo haina kitu namna hiyo. Kwa hiyo Yesu kweli alikuwa amefufuka na wamemgusa na Tomaso na wengine wamekula na vunja mkate pamoja, lakini sio amekuwa transformed, amebadilika na akaondoka. Wanaona wote, wanaona, sio mtu mmoja aliona anaondoka kwenye ndoto zake. No, all of them were there and they were all flabbergasted, walishangaa what's going on. Alafu anakuja malaika anawaambia, jamaa, mbona mnaangalia angani? Mliyemwona naondoka ndio hivyo hivyo atakavyorudi. Kwa hiyo Yesu hajafa, he's still around and he told them, I will come back the way I came here before. Nitakuja. Sasa wote tunabaki tunaangalia angani. Akaambia hapana, msikae mnaangalia huko, kwendeni mkafanye kazi aliyowaagiza. Nendeni Yerusalemu, mtakaa pale msubiri awashushie ile nguvu aliyowaahidi Roho, alafu baadaye mtakwenda kufanya aliyo mpaka atakaporudi. Ndio hivyo Yesu. Sasa yote tunaita, huwezi kusema Yesu ni Melkizedeki. Hapana, ni mfano wa Melkizedeki.